Hapa. Kwanza acha nilete nduthi tufunge hapa haraka haraka. Hii tunaenda
Wewe. Pole pole tu. Kutoa mchanga kwa mnara. Kwa nini wanaacha hii ingine? Hiyo sasa ndio.
Mimi nasema huyu MP wetu angalia hata hapa hii barabara tunateseka. Mamba, Chebor, atuundie barabara. Ituna shida. Kama imemshinda tuambie basi tung'oe hizi mbao tukage bila barabara. Kwa sababu hakuna venye kura itakuja kusaidia na national government na hii barabara tunateseka. Hawezi tuwekea hata lami. Watuwekee lami. Wasikuje tu kutuomba kura watuambie two term na hata hiyo one term hakuna kazi wanafanya. Watuangalilie kama pale mimi naona Paul Chebor. Yeye akuje kama yeye mwenyewe atuambie ni nini inaendelea hapa.
Hii kamera jina ya mheshimiwa.
Ndio hii hapa, jina ndio hii. Paul Chebor. Ndio hii. Ndio hii Paul Chebor. Akuja atuwekee lami. Akuja atuwekee lami. Tusiteseke. Hii barabara hata pikipiki hatuwezi endesha. Hata mkiangalia vizuri. Watuwekee tu lami. Si tuna mambo mingi.
Hiyo ndio maneno iko hapa area Olive siku hii ya leo. Kupitia county government tumekuja kujaribu kusaidia wananchi wa Olive-inn kuelekea Eden. Barabara ni mbaya, haipitiki, ilhali mheshimiwa hajawahi kukanyaga area hii kutoka siku ya uchaguzi. Tunaambia Chebor, hii barabara ni yako. Kila siku unajaribu kuhepa responsibility yako kwa kutupia county government, but this road belongs to Kura and it falls under Kera, which falls under the ambit of the member of parliament. So we are not joking here today. Sisi tutafanya first aid yetu, barabara ipitike, lakini kuja ufanye kazi yako. Kama kazi imekushinda wewe enda nyumbani bwana, wacha kuja kutusumbua hapa wewe. Yo bleli.
Lakini mshukuru saa zingine kidogo ikikuja.
Kidogo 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 Rotok.
Mshukuru hiyo kidogo.
Kidogo kidogo tu Rotok. Wana Olivina mjambo. Bwana Nyachenga. Nyachenga, umekuwa na maswali pamoja na huyu mzee hapa, sikumjua jina. Bwana Mutai. Bwana Mutai, tukubali ya kwamba tuko na shida ya barabara. Na mimi nadhani hiyo ndio imetuleta hapa. Ya kwanza, hii barabara itengenezwe iweze ikapitika, kwa sababu saa hizi iko kwa hali mbaya. Mimi nikisimama hapa, mimi ni director ya maji, lakini nilikuwa hapa Jumapili iliyopita tukasikiza pale juu watu wakalalamika, na nilipitia hiyo barabara. Barabara yenyewe iko kwa hali mbaya. Tukaungana Jumatatu na Nyachenga pamoja, kuna wazee, mzee huyu hapa, hao wazee wawili. Tukaenda tukamtafuta waziri, hatukumpata, katafuta CEO, wote walikuwa kwa governor. Tukapata ofisa mwingine. Hata tulikuwa tumepatiwa mashini ije ifanye barabara, tukasema tufanye kitu inaitwa first aid ili kwanza barabara ipitike. Na ilipofika siku ya Ijumaa, ilikuwa tupatiwe mashini ije siku ya Jumamosi. Wakasema hapana, kwa sababu CEC amefanya mpango wakiwa na Rotok ya kwamba ni heri tuwe na contractor ambaye anaweza kuja mpaka aweke murram kwa hii barabara kulingana na hali vile ilivyo. Mimi niseme upande yangu kwa mambo ya city. Mpaka ya city inakatikia pale Midas.
Hapa Olivini yote ikirudi hivi tuko kwa
Mashambani.
mashambani. Kama sisi kwa maji tunastahili kupata hapa, iko chini ya Naruwasco. Lakini kwa ukweli hapa mkiangalia hapa kweli ni mashambani ama hapa ni town? Si hapa ni town. Gavana mwenyewe ndio amesema mjaribu hata tulazimishe hizi vitu hata ifike hata Olivini, tujaribu iwe town. Ukiangalia mabarabara zote tatu, unakumbuka zile za London vile zamani ilikuwa, hizo barabara zote ziliundwa na pesa ya World Bank kwa sababu iko ndani ya city. Hii pesa hapa imeletwa hapa 60 million ya kufanya hii barabara. Ni pesa ambayo imekuwa diverted kutoka sehemu nyingine ikaletwa, ni pesa ya World Bank. 60 million kwanza ya kuanza kuingiza hapa pesa kwa miradi ya barabara ni 60 million. Lakini tukirudi nyuma miezi chache iliyopita, unakumbuka kuna siku vijana waliandamana wakafunga barabara hapa London siku tatu. Serikali imerudi na wakafanya assessment na wakasema in case kuna insecurity area, unakumbuka hata barabara ile ya Mustard ilikuwa imefungana. Sasa kuna barabara wana negotiate saa hizi kati ya prison na KFS, wabadilishane shamba, itolewe barabara, itawekwa barabara kutoka prison inapanda juu mpaka kule kwa cave na ipite kule juu. Sasa Arama yeye ameng'ang'ana, kuna barabara itashikana, itatokea pale inatokea kwanza pale AIC. Ikitokea AIC bado haijatatua ile shida tulikuwa tunahepa ya pale Gioto. So Arama amekuja ameweka ingine ya kupanda Midas. So hiyo barabara wanajaribu ije ipite kule juu ndio ishikane pale kwa mzungu. So hii barabara itakuwa lazima mwishowe lazima itashikana na hiyo ya kwa mzungu ikipita kwanza huko nyuma, alafu hiyo ingine Rotoka amesema hiyo ya kwenda Masinjeri. Kwa hivyo tukiwa na subira, nadhani area hii sasa imeanza kupata attention pia, kwa sababu pia kuna wadosi wa serikali wamekuja wamenunua hapa juu, hata wanatumia pia nao njia yao ya kuona ya kwamba tukuwe na lami. Mimi ningeomba tukuwe na subira. Ile imepatikana nusu kilomita ya lami sio pesa kidogo. Ile kitu tungefanya ni tuombe waziri na tuende kwa gavana tuambie pahali umetoa hiyo 60 tuongezee, rudi hapo, hiyo barabara isonge. Tusikubali ile mtoto amepatikana tutupe huyo kwa shamba. Na ni kawaida kweli hapa shida ni drainage. Rotoka amejaribu kuexplain, anasema labda mara makuna ndio maji haiendi kwa drainage. Mimi sio engineer barabara, siwezi nikasema, lakini labda hivyo ndio wameongea na engineer. Lakini tukubali ya kwamba hakuna pahali lami inawekwa bila drainage. Na shida ya hapa maji inatoka, hii maji inatoka mbali sana, na kitambo inafika hapa ile speed maji huwa inakuja nayo. Kama ingeweza kupatikana pahali ya kupasua hii maji, nadhani hata hii shida iko hapa nusu ingepungua. Kwa hivyo engineer, mimi ombi langu kama kuna pahali ingepatikana shamba hata kama iwekwe damu, kwa sababu maji inatoka kutoka crater. Hizi ati ni maji inaanzia hapa, ni maji inatoka mbali. Nakumbuka 2019 ilileta kisirani hapa, mzungu alikuwa ameweka ukuta, ikaleta hasara hapa ndani. Kwa hivyo mimi niombe tu wazee wa hapa kina Nyachenga na wengine, tukubali ile imepatikana leo.
Ni vizuri Kibeti tukuulize swali kuliko basi mtengeneze hiyo 500 meters. Si mtengeneze hii roundabout iende mpaka huko juu kwa hao wazee, muache side moja muende mpaka huko juu.
Sasa unajua tayari imekuja imechukuliwa BQ na imefanywa.
See, it is equal the same.
No, what I'm saying Nyachenga, process ya World Bank ni tofauti.
No, imeshaenda process.
Hii kama ingekuwa hata ni ya Rotok ni rahisi kupindua, lakini hii ni pesa ya World Bank.
Yangu ni ngumu bwana.
Sasa ni vizuri tu, ni sawa, tumekubali mahali hiyo pesa ilitoka. Ningeomba hapa pia urudi tu kidogo hapo,
Warudi hapo.
Tunyemelee,
Sasa next year,
nyemelea because so
tunyemelee.
next year.
yani namaanisha hivi pia nyinyi wakati mnafanya hivyo, what I was saying ni hivi, si kusema ati haitakosa drainage. Nilikuwa nasema mahali ambapo hiyo lami inaishia, Inahitaji drainage ndio isilete Yes, iendelee kidogo.
Iendelee pia. Hiyo, of course hiyo nakubaliana na wewe. Na kwa sababu saa hizi tunaingia Januari, ninaamini hii miezi 3 labda mvua itakuwa imepungua. Kama hiyo kazi engineer mnaweza fanya advertisement na procurement mapema kabla mwezi wa 4 mvua ianze, itakuwa bora ifanywe wakati ya kiangazi, na tujipange mapema, ndio tusikuwe tunarudi hapa kila siku maswali hii maswali hii. Hata hao wananchi wasikie kama hao wengine vile wako sawa, si namna hiyo? Na pia wape Kihika. Kihika amehepa kwa ukweli bila kuweka fitina. Wakati barabara iko chini ya KeRRA, iko chini ya jurisdiction ya mheshimiwa. Kwa hivyo tu hii ni heshima, kwa sababu unajua hakuna mtu ya county na mtu ya national. Nyinyi wote ni wakaji wa hapa. Na nyinyi wacha na mambo ya kura, tuongee mambo ya kura leo. Tunaongea mambo ya kazi. Ni kazi imetuleta hapa. Kwa hivyo wacha ile ingine nafikiria waziri ataongea. Mimi niseme tu ya maji. Mimi ni director ya Nawasco. Nawasco sisi tutamalizia pale Midas. Lakini gavana ametuambia maji lazima ifike hapa. So tuko na ball tunachimba 10 pale Nakuru High. Hiyo maji ilikuwa ni ya Nakuru, lakini ametulazimisha tutakuwa tunaweka kwa hii laini kufikia mwezi wa 5 lita milioni 3 kila siku itakuwa hapa kwa hii laini. So kitu ya kwanza tukimaliza pale tufanye testing machine ni hizo pumps, tukuje tuangalie hii laini kwa sababu nasikia hii laini imekatakatwa. Tutakuja wakati hiyo itafika, tutawaita tufanye hii kazi sisi wote kwa pamoja. Kwa hivyo tukue na subira. Nadhani hii mwaka tunaenda
Wacha niongeze swali moja kwa maji. Kwa nini msitu baada ya wakati huo mweke laini moja iende uweke maji kwa hiyo tangi iko pale?
tutafanya hiyo, tutaifanya. Tuliona itakuwa bei kali kukata kwa mashamba ya watu kujaribu kwenda kwa ile tanki, kwa sababu maji inatoka kule juu prison. Tukaona ni heri hata ifuate hapa na tuweke pump isukume kwa ile tanki huko juu.
Prison mheshimiwa, alafu inateremka ndio ipande na
Ile inafuata hii laini ni laini ya zamani sana, ile ya Konoike
prison pale London.
pale juu ndio inaleta maji kufuata ile laini. Kwa hivyo nafikiria kufikia mwezi wa 3 4 tutarudi hapa kushirikiana kwa mambo ya maji. Lakini kwa mambo ya barabara mimi nawatakia kile laheri. Waziri yako hapa nadhani ndio atatuambia kwa mapana na zaidi, lakini nadhani ile imepatikana, tushukuru kwa leo. Ni namna hiyo. Yeah. Asante.
Ah, tu Nani?
Amujambo. Tafadhali, si tumejaribu kuongea mambo mingi.
Ah, hiyo sio kazi yangu hiyo.
Contractor amewasalimia? Oh, aliwasalimia? Ah, good. Sawa. Mimi nasema jambo moja tu. Sina maneno mingi. Ni vizuri umedhibitisha wapi huyu mzee. Tumetembea hii area na tumeona challenge ya barabara na drainage, si ndio? Na mheshimiwa na mtu mwingine amewaelezea budget ya ward ni 31 million. Budget ya hii location ni how much? 6.5. Sasa si tumefanya vizuri, tumeenda tumetafuta lami ya 60 million, si ndio? Si kwanza tuweke bar hapo, kama tutadeliver mtukubali tuombe kura, si ndio? Ndio siku ingine tupate nafasi pia ya kuongezea, si ndio? Sababu ni vizuri sisi kwetu tunasemanga ile umepewa kwanza, unachukua hiyo alafu unatumia hiyo kupima mtu kama ako serious ama hayuko serious, si ndio? So si tumekubaliana mtu mkubali hiyo yenye tumekuja nayo kwanza, tumefanya effort na hakuna venye barabara itawekwa ibaki katikati hanging, si ndio? So mimi imagine nimemaliza, mimi sina maneno mingi. Kama contractor alikuwa ameongea, mimi ningesema tu yes.
Mimi nataka nikuulize kwa sababu wewe ni engineer wa county,
Kalivati hizo mbili tatu. Kalivati zile zimeharibika.
ni vizuri umetuletea maendeleo na tunashukuru sana. Kwanza pongezi kwa hiyo kidogo umetuletea. So mimi nilikuwa na swali. Ukiangalia kama hii area hapa juu ni kwa mlima, na hiyo area juu kwa mlima, hizo zote zimeundwa drainage na mawe imeachiwa katikati. So hiyo maji yote inakuja kwa hii barabara.
Inaharibu barabara.
So hata tukimwaga maram leo, mvua inyeshe kesho, itaenda na hiyo maram yote, tutabaki zero. So mnaweza tusaidia aje kuangalia hiyo maji hapo vile mnaweza idirect?
Yes. Sawa.
Waje atujibu hiyo.
Naomba ni wajibu. Tumesema saa hii, hata kuna mtu amesema ni saa hii ni kwa sababu ni dry season, tunafanya remedy kidogo, lakini lami ikikuja, ukiona lami ikitengenezwa huwa tunaanza na drainage.
So it will come certainly. Ukisikia tukisema 60 million, a major component inakuanga ni drainage, na drainage ni mawe na culverts mahali iko necessary.
Mkubwa mahali huyu anasema sio hivyo. Unaona huyu akifanya kazi leo, kuna mahali a certain section kama 100 meters haina drainage, lakini from the other side iliwekwa.
Pande ingine imewekwa drainage.
Sasa hiyo katikati maji ikikuja inamwaga hii mchanga inaenda
Haya.
Inakosa barabara, inaingia kwa barabara.
Ni sawa.
Na culvert mbili.
Fortunately tuko na program ingine pia, na mheshimiwa amesema tuko na program ingine. Kirui usiende. Kirui ameenda. Oh. Haya. Tuko na program ingine pia. Ile pesa walisema ya hii program tunaita Imarisha. Na hiyo kama ni very critical culvert tunaweza angalia na tuweke. Kirui.